Ni tukio jingine tena la kusikitisha ambalo limetokea maeneo ya Mbezi kwa Msuguri, ambapo kuna mtoto wa shule ambaye alikuwa amekwenda shule, ni mtoto wa darasa la kwanza, ana umri wa miaka 6. Kwa hiyo alikuwa amekwenda shule, baada ya kufika huko akiwa asubuhi kwenye foleni ya kuweza kupata chai, inavyosemekana kwamba mtoto yule alitumbukia kwenye sufuria ya chai, chai ilikuwa ya moto. Sasa mtoto aliungua sana. Sasa fuatilia hapa, nimezungumza na mama mzazi, lakini pia vile vile nimezungumza na bibi pamoja na baba mzazi wa mtoto wakiwa na liongelea tukio hilo la kusikitisha.
Naitwa Lucia Mtenga, ni mama mzazi wa Nanzia Mgeni ambaye ndo aliyefariki akiwa na miaka 6 na miezi 9.
Mm. Mm. Alikuwa kwa darasa ngapi?
La kwanza, nilikuwepo saluni, nilienda saluni asubuhi, nikapigiwa simu na mwalimu mkuu wa primary kwamba mtoto wako, ilikuwa siku ya Jumatatu juzi, mtoto wako amesukumwa na mtoto mwenzake kwenye sufuria ya chai kaungua kidogo tumboni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikatoka, wakaniambia wamempeleka first aid pale Bochi Hospital.
Mm.
Nikatoka haraka haraka nikaenda Bochi, lakini hali niloikuta sio niloambiwa. Nikamkuta mtoto katoka nyama sehemu kubwa ya mwili wake, nikaambiwa ameungua kwa 60%.
Mm.
Kwa hiyo nyama za mguu, za mkono zilikuwa yani ni nyama, sio kwamba ni ngozi.
Mm.
Kifuani, tumboni, mkono mwingine ulikuwa umevuka nyama, mwingine na sehemu nyingine zimevuka, lakini manyama yalikuwa sehemu kubwa, kasoro kichwani. Kwa hiyo wakampatia first aid, lakini ilishindikana, akamkimbiza Muhimbili na ambulance, tukaenda nayo. Tukafika pale emergency, wakamweka sawa katika oxygen, wakamsaidia, baadaye akapelekwa ICU ambapo alifariki majira ya saa 5, ambapo alikufa nikiwa namwangalia saa 5 ya usiku.
Saa 5 usiku. Mhm.
Nilipigiwa tu simu, shuka haraka, nikashuka nikakuta wanampiga sindano zile za adrenaline za kuamsha moyo, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm.
Wakapush kifua sana, lakini ilikuwa tayari ashaondoka.
Oh.
Mtoto wangu wa kike na ndo mtoto wangu wa kwanza.
Mm. Kwa hiyo walimu wanasemaje, ilikuwaje? Yaani ni mazingira gani yaliyopelekea mtoto kuungua?
Kiuhalisia hawataki kuongelea, lakini japo kuna tumepata uhalisia ambao hauwezi ukaupata wewe kwa sababu ya kujilinda, kwamba siku hiyo kulikuwa kuna mtihani wa darasa la 7.
Mm.
Sehemu wanapotumia watoto kulia ndo watoto walikuwepo huko.
Mm.
Watoto wakawekewa chai sehemu nyingine, na chai ilikuwa ya moto, watoto wanapanga mstari.
Mm.
Mwalimu wako wa darasa ndio anaongoza watoto.
Mm.
Alienda kuwanawisha wengine wakiwa wamepanga mstari. Mtoto wangu alikuwa wa kwanza mbele.
Mm. Mm.
Akasukumwa na mwenzake akadumbukia kwenye sufuria ya chai, huku mpishi akiwa anamwangalia. Lakini mpishi mwingine alitokea kwa mbali kule akakimbia kuja kumtoa, lakini huyo alikuwa amesimama katika laini yake.
Mm.
Alikuwepo hapo na sufuria liko hapa na mtoto kadumbukia, anagalagala pale, mtu mwingine akatoka kuja kumtoa, lakini it was too late, alikuwa ameungua sana. Tayari alikuwa ashaungua sehemu ambazo mtu hawezi kuishi kwa muda mrefu.
Mm.
Lakini hawataki kuongelea kwa sababu ya shule yao.
Mm.
Japo si mara moja, kwa sababu hospitali walinishangaa wakaniambia kwamba it happens before cases za tofauti. Hata mwaka jana walikuwa na kesi kama hiyo, tofauti ni maharage sio chai.
Mm. Mtoto pia aliungua.
Lakini yeye alipona, nasikia hakufa.
Mm. Kwa hiyo inawezekana kantini yao ya watoto kule iko karibu na jikoni au inakuwaje?
Mi sijui mazingira ya kantini yao. All I know ni kwamba tunalipa hela watoto wawe salama, lakini wao hawajali. Na sio mara moja mtoto wangu anakuja kulalamika kwamba mara amepigwa, mara kaachwa watoke tu nje, maana na huyu naye anasoma chekechea yuko naye, ni mtoto wangu.
Mm. Mm.
Aliachiwa akatoka tu bila mpangilio, akaletwa na mtu nisiyemjua.
Kweli?
Ile tarehe 29 mwezi wa 6 wakati wanafungua. Nashukuru Mungu walifika, japo baadhi ya watoto pia walipotea, wanajua wenyewe jinsi walivyowapata, lakini wa kwangu walifika kwa wakati, nikawakagua kama hawajafanyiwa chochote kibaya. Nashukuru Mungu alikuwa salama. Mimi nachotaka tu sheria ishike mkondo wake. Najua nimepoteza mtoto na mtoto wangu hawezi kurudi. Itaendelea kuwa hivyo hivyo, mtoto wangu nimempoteza, lakini kuna watoto wa wazazi kama mimi ambao wanatakiwa watoto wao walindwe. Hicho ndo nachokitaka, kwa sababu sio kosa la kwanza wala la pili wala la tatu inatokea. Nataka sheria ishike mkondo wake katika usahihi kabisa. Na iwe fundisho pia kwao na shule nyinginezo. Na mtoto wangu aliungua vibaya. I wish hivi hajazikwa. I wish mngeenda kumuona mochwari, lakini ndio hivyo, sidhani kama inawezekana.
Haiwezekani. Du, kwa hiyo mnafanya maziko lini?
Kesho.
Saa ngapi?
Huduma zinaanza kuanzia saa 5.
Mm. Aisee. Na una watoto wako wangapi?
Na watoto watatu.
Mm. Kenya ndo kalikuwa ka kwanza.
Ndo wa kwanza na wa pili naye anasoma hapo baby class, watatu ni mchanga.
Mm. Sasa walimu wameshapata taarifa kama mtoto amefariki?
Walimu walikuja jana, walikuja leo pia. Wanajua.
Na wanasemaje? Mwalimu mkuu ulizungumza naye tena?
Mwalimu mkuu hana cha kusema, atasemaje? Hana cha kusema, yani hayuko hivi, yani haongei cha maana tu, ni pole basi, hamna vya maana. Mimi nataka tu sheria ifuate mkondo wake. Mwanangu mdogo sana, kwani amfanyiwe hivyo? Kwani waite watoto kunywa chai ikiwa ya moto? Kwa nini? Kwani wasiwapoozee alafu ndo waite watoto wakae kwenye mstari? Mazingira ya jikoni yakoje? Yani hilo.
Yeah.
Maoni yangu ni kuhusu wale walimu wanaoshughulika na watoto wadogo. Watoto wadogo hawajakuwa na akili, kwa hiyo kwanza wanakuwa watundu. Kwa hiyo wawe waangalifu kwenye vitu vya hatari hatari. Sio kama mnapika alafu mnawapeleka watoto jikoni. Mimi najua hata nyumbani ukipika uji unaupoza kwanza, ndio unawaita watoto kunywa. Ni chai unaipoza kwanza, lakini kupeleka vitu vya moto mbele za watoto, kwa kweli hata ni nyumbani unaweza ukachoma watoto.
Ni kweli.
Sasa kama ni huko shuleni kwenye watoto wengi, masufuria makubwa unayaweka mbele ya watoto.
Mm.
Sasa unachowatakia ni nini?
Mm.
Si ndio kama hichi kilichotokea? Kwa sababu sisi ndio watu wa kwanza kufika pale. Yule mwalimu alijikanganya kwanza, akasema oh, kaungua na kachai tu kalimwagika.
Mm. Mm. Mm.
Haya, tunafika Muhimbili sasa, babu yake anaingia, anaonyeshwa jinsi mtoto alivyoungua.
Mm.
Anaambiwa 60% na wale watu wa emergency.
Mm.
Sasa kweli chai ya kwenye vikombe inamuunguza mtoto kwa 60%.
Hapana.
Kwa hiyo mimi naomba tu hizi shule wawe waangalifu kwenye vile vitu vya hatari. Alafu inaonyesha achiwa mwalimu mmoja tu kuwahudumia hao watoto, ndio maana ikatokea hivyo.
Na watoto ni wengi.
Na watoto wengi.
Poleni sana.
Asante.
Okay, kimsingi shuleni wao walituambia kwamba yule mtoto alisukumwa na mwenzake, na mbele kulikuwa na inaonekana kuna beseni la chai ya maziwa na walikuwa wamepanga foleni, watoto wa darasa la kwanza.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mwalimu mkuu anasema yeye alikuwa amewekwa mbele kwa maana kwamba yeye ni mpole sana, kwa hiyo wakaona kwamba mweke mbele kwanza ili aweze kupata haraka.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wakadai ya kwamba alisukumwa. Hiyo ndo taarifa ya kwanza. Lakini taarifa ya pili ambayo walinipa jana, wanasema hakusukumwa, isipokuwa yule msimamizi alishangaa tu kumuona kwamba tayari mtoto amedondoka, yuko kwenye hilo beseni la chai ya maziwa.
Mm. Mm.
Sasa inatupa shida kwa sababu aliungua kwa 60%.
Mm.
Na ukiangalia uniform zao kidogo ni kitambaa kizito.
Mm.
Kwa najaribu kuwaza kwamba alikaa kwenye beseni muda gani mpaka kuungua katika kiwango cha kupoteza maisha.
Muda mrefu. Mm. Do.
Sasa shule mwalimu mkuu mmeonana hivi mkazungumza sasa?
Mwalimu mkuu kwanza ndiye ambaye alimpa taarifa hiyo ya kwanza mke wangu, lakini pia ndiyo huyo ambaye jana tarehe 21 tulikuwa naye, alikuja nyumbani na akatupa hiyo taarifa ya kwamba aliongea na walimu na walimu wanasema hakusukumwa isipokuwa walishangaa tu amedondoka.
Alikuja hapa nyumbani.
Kwa hiyo hata wao inawapa shida kwamba ilikuwa ni kizunguzungu au alikuwa na shida gani. Japo mtoto hana taarifa yoyote ya ugonjwa wala kuanguka. Katika historia ya maisha yake hakuna sehemu ambapo alianguka kwa sababu ana shida fulani, hapana. Ishu ya mazishi ni kesho, kwa sababu taarifa ilifika polisi na polisi wakasema tunaweza tu tukaendelea na ratiba yetu vizuri. Kama ni uchunguzi wa mwili watakuwa wameufanyia kabla ya sisi kuchukua huo mwili. Kwa hiyo kesho Alhamisi tutafanya mazishi.
Inaweza ikawa ni bahati mbaya, lakini naona kuna baadhi ya watu wanasema itakuwa ni uzembe wa shule, yani walimu hawakuwa makini kuangalia watoto wakati huo wanapanga foleni na kwenda kwenye chai. Na kama ulivyomsikia bibi hapo anasema kwa nini watoto wasingekuwa wanapewa chai iliyopoa, kwa sababu hata majumbani pia chai inapozwa, kama ni uji unapozwa ndio mtoto anaikiwa anakunywa. Sasa inakuwaje watoto wapangiwe foleni wa kwenda kuchukua chai ikiwa ya moto imetoka jikoni kama hivyo, kwa sababu mtoto ameungua sana, kama ulivyosikia mama anasema kwamba mtoto ameungua kwa 60%, ni asilimia kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kikubwa tu wenye mashule ambao wanakabidhiwa watoto na wazazi, tunawakabidhi watoto wetu, tunalipa pesa kwa ajili ya watoto wetu waweze kupata elimu, na tunaamini kwamba walimu ni walezi, wakiwa shuleni watoto wetu wanakuwa wako salama. Wajitahidi tu kuwa makini katika mashule yao kwa ajili ya kuangalia watoto wetu ambao wanakwenda mashuleni, wahakikishe usalama wao, sababu unajua mzazi anapomtoa mtoto wake asubuhi kuanzia saa 11 alfajiri, watoto wengi wanatoka hivyo majumbani mapema, wanategemea walimu ndio wawe walinzi na waangalizi wa watoto. Kwa hiyo kiukweli wenye mashule jamani, mjitahidi, walimu, walezi wa watoto, sijui ndio wanaitwa mamatron, sijui nini, mjitahidi kuwaangalia watoto wetu vizuri, na hasa kwenye vitu vya hatari kama hivyo moto na vinginevyo.
Usiache kusubscribe.